بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu insha Allah. Tuliishia, tunaanza kupitia 4. Tuliishia kwenye maneno ya Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Tunaanza na maneno ya Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah. Tunaanza na maneno ya Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Yaqulu Sheikh waffaqahu Allah, anasema الشيخ وفقه الله شيخ أبو الخطاب، قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله، أمسيما العلامة ابن عثيمين رحمه الله، من حكمة الله تعالى، miongoni mwa hikma za Allah aliyetukuka, an ja'ala likulli nabiyyin aduwan min almujrimin, kujalia kila nabii, kumjalia akawa na adui katika almujrimun, watu waovu. Yasudduna anil haqqi bimastata'u min qawlin wa fi'l, wanaoizuia haki kwa yale wanayoyaweza katika kauli au vitendo. Bianwa'il makaid, kwa aina mbalimbali ya vitimbi, washubuhat, na shubha, yani hoja tata. Shubha ni hoja tata, yani mtu anakuwa kama vile ni hoja lakini sio hoja. Wadaawa albatila, na madai ya batili ya uongo. Liyatabayana bidhalika alhaq, na Allah amejalia hilo ili kubainika kwa sababu hiyo au kwa mambo hayo haki inabainika. Ukiona maadui, we tafuta mahali mishale inaelekea, utajua haki iko wapi. Mashia, Rafidh wanashambulia kina nani? Ashaira wanawashambulia kina nani? Asufia wanawashambulia kina nani? Mahali mishale inaelekea maadui ndio utajua haki ndio ilipo. Wayatadhiha, na inakuwa wazi. Wayalu ala albatil, na inakuwa juu ya batil. Faqad laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa hakika alikutana Mtume sallallahu alayhi wasallam ashabuhu, na masahaba wake, min hadha shay'an kathira, katika hizi au katika hivi vitimbi na shubha kama hizi alikutana na vitu vingi sana. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, na kwa hakika mtasikia kutoka kwa wale waliopewa kitabu kabla yenu, wa min alladhina ashraku, na kutoka kwa wale washirikina, adhan kathira, mtasikia maudhi mengi sana, watawaudhini. Lakini Allah katika bishara sema la yadhurrukum illa adha, hawakudhuruni isipokuwa ni maudhi tu, watakuudhini sana. Haya, faqad wada'a ulaika adh-dhalimun. Anaendelea maneno ya al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, anasema faqad wada'a ulaika adh-dhalimun al-mushrikun lin-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika waliweka hao madhalim washirikina, walimwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, na waliwekea masahaba wake alqaban at-tashni', alqab at-tashni' was-sukhriya, majina ya kubandika, at-tashni' mabaya yenye kuchafua, was-sukhriya, na majina ya kumfanyia mzaha, wanamfanyia mzaha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mithla as-sahir, mfano walivyokuwa wakimuita sahir, amuita mchawi Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia kuwa si kweli, au wa majnun, au walikuwa wakimuita Mtume sallallahu majnun. Na utasikia mpaka leo watu wa batili wanawaita watu wa haki majina kama haya, na yule majnuni, yule mwenda wazimu, majina yale yale, yani wanafanana, wanafanana maelezo yao. Kahin wanaoita, walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kahin, ni kuhani. Walikuwa wakimuita Mtume sallama ni kuhani kwa sababu ya yale mambo alikuwa akieleza, mambo ya mustakbal, mambo ya ghaib, Wenyewe wanaona hakuna anayejua mambo ya kesho, kesho kutwa isipokuwa makuhani, wakawa wanamuita mtume ni kuhani, kadhab, wakawa wanamuita kadhab, muongo wa kupindukia, ndo maana ya kadhab. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Na mengi katika hayo Allah amewajibu. Allah amewajibu. Allah amesema Mtume Muhammad si mwenda wazimu, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, haukuwa wewe Muhammad ni mwenda wazimu. Na sehemu nyinginezo Allah amewajibu kila moja katika tuhuma hizi. Allah amewajibu au mushrikun walipomuita kadhab, Allah akawaambia sayalamuna ghadan manil kadhabu al-ashir, kesho watakuja kujua ni nani kadhab, muongo mwenye kibri, yani kiyama. Lakini Mtume sallama si kadhab, sio muongo, sio muongo. Na mfano wa hayo na mfano wa majina kama hayo ambayo wanawaita watu wa haki. Kwa hiyo ni mambo ambayo wanarithishana, sio kwamba ni mapya, ni mambo wanarithishana. Mpaka kwenye Qur'ani katika suratu Dhariyat Allah subhanahu wa ta'ala akawa anaelezea maneno hayo, kadhalika ma atalladhina min qablihim min rasulin, mfano wa hivyo hawakujiwa wale waliokuwa kabla yao mtume yoyote, hakuja mtume yoyote illa qalu sahirun au majnun, walisema ni mchawi au mwenda wazimu. Allah akasema atawasau bihi, hivi wanahusiana maneno haya, atawasau bihi, hivi wanahusiana maneno haya, kwa sababu kuanzia Nuh majina ndo hayo hayo mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanawaita mchawi, majnun, na mpaka sasa hivi pia utakuta watu wa haki wanaitwa majina kama hayo, majnun, na majina kama kadhab. Atawasau bihi, hivi wanahusiana majina hayo. Bal hum qaumun taghun, bali hawa ni watu waovu. Shetani anaendelea kuwafunulia wahi, waendelee kuwapa watu wa haki majina kama hayo. Anaendelea Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akasema, walamma kana ahlul ilmi wal iman, na pindi ilipokuwa wale watu wenye ilmu na iman, hum warathatu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni warithi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, laqu min hadha alkalami, laqu min ahli alkalami wal bid'i mithla ma laqiyahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashabuhu, walikutana kutoka kwa watu wa kalam, ahlul kalam, watu wa falsafa, wal bid'i, na watu wa bid'a wazushi, mithla ma laqiyahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, mfano wa yale aliyokutana nayo mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Min ulaika almushrikin, kutoka kwa wale washirikina wa mwanzo. Fakanat kullu ta'ifatin min hadhihi tawaif, na likawa kila kundi katika haya makundi, tulaqibu ahla sunnati, wanawapa majina ya kubandika. Tulaqib yani laqab, majina ya kubandika, wanawapa majina ahlu sunna, bima barraahumullahu minhu, kwa yale ambayo Allah amewatakasa nayo, min alqabi tashni'i wasukhriya, katika majina ya kuwafanya kuwachukiza, tashni'i ya kuwa mabaya, majina mabaya, wasukhriya, na majina ya kuwafanyia maskhara. Imma lijahlihim bilhaq, imma kwa ujinga wao kutokuijua haki. Wengine wanazungumza maskini hawajui chochote. Haithu dhannu sihhata ma hum alayhi, kwa namna ambayo wanadhania yale walionayo ni sahihi zaidi. Wa butlana ma alayhi ahlus sunna, na yale walionayo ahlus sunna ni ya batili. Wa imma lisu'il qasd, na wengine wanawabandika majina hayo kwa malengo mabaya, wana malengo mabaya. Haithu aradu bidhalika, kwa namna ambayo wametaka kwa mambo hayo au kwa majina hayo, atamfira an ahli sunna, kuwafukuza watu wawaache ahli sunna. Wataassuba liaraihim, na watu kung'ang'ania na kutaasabi na rai zao, maa ilmihim bifasadiha, pamoja na kwamba wanajua kwamba rai hizo sio za sawa. Maneno haya ameyanukuu Sheikh Abdul Khattabi hafidhahullah ta'ala kwenye kitabu Fathu Rabbil Bariya bitalkhis al-Hamawiyya cha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, amefanyia talkhis al-Hamawiyya ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo mlango huu unaishia hapa. Huu ndio uadui wa watu wa batil kwa ahli al-haq. Ni jambo ambalo ni endelevu. Walifanyiwa uadui manabii wa Allah, Wanaendelea kufanyiwa uadui maulama katika ahli sunna, na jambo hili linaendelea mpaka kiyama kitasimama, mpaka kiyama kitasimama. Naendelea Sheikh Abdullah Al-Hadrami Al-Yamani hafidhahu Allah Ta'ala, manhaju talaqi inda salafiyin, mfumo wa kupokea wa mapokeo inda salafiyin, kwa masalafi. Masalafi wanapokea kutoka wapi? Yani itikadi yao, ibada zao wanazitoa wapi? Lugha nyingine unaweza kutumia kwa maana kama hii, yani masadiru tashri' inda salafiyin, vyanzo vya sheria kwa hawa as-salafiyun. Itikadi yao, ibada zao, manhaji yao wanachukua kwenye vitu gani? Manhaju talaqi inda salafiyin, manhaj, mfumo wa kupokea ilmu, mfumo wa kupokea dini yao inda salafiyin, kwa hao masalafi. Ad-da'watu salafiyatu, hii dawa ya kisalafi, tamayazat an ghairiha min ad-da'awat, imetofautiana na nyinginezo katika da'wa mbalimbali, biannaha, kwa kuwa da'wa hii qaimatun ala usulin ma'suma, imesimama juu ya misingi ambayo ni maasuma, imekingwa na makosa. Ni da'wa maasuma. Alkitab, msingi wa kwanza ni Qur'an, wasunnati, na msingi wa pili ni sunna, na hivyo ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an ni wahai na sunna ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fima ajma alayhi salaful umma, na katika yale ambayo wamefikiana juu yake wema walio wa umma huu, salaful umma, yani waliotangulia katika umma huu, fahamu salaf, fahamu as-salaf. Faman arafa kitab Allahi, basi mwenye kufahamu kitabu cha Allah, wa sunnata nabihi sallallahu alaihi wasallam, na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qaddama fahama as-sahabati ala fahmihi, na akatanguliza ufahamu wa masahaba juu ya ufahamu wake yeye, sara ala nahji salafi hadhihi al-umma, atakuwa amepita au anakwenda juu ya manhaji ya wema wa umma huu al-akhyar, walio wabora. Arafa salafiyin, atakuwa amewafahamu salafiyina ni kina nani, wa arafuhu, na wao watakuwa wamemfahamu yeye ni nani, wa wasala ila qulubihim, na ataunganika au ataungana na nyoyo zao, wa wajada ladhata fil aishi ma'ahum, na atapata ladha ya kuishi nao, wa fi majalisihim, na katika vikao vyao atakuwa anaona ladha. Kwa nini? Anaangalia Qur'an inasemaje na Sunna inasemaje, alafu haya intekana ufahamu kwa namna walivyofahamu wema waliotangulia katika masahaba radhiallahu anhum na waliokuja baada ya masahaba katika aima wale wa karne tatu bora. Tekana tufahamu kama wao, tufahamu kama wao. Hapo sasa utakuwa wewe ni salafi. Ama kila mtu sasa akianza kuifahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wake itakuwa ni faudha. Kila mtu ana ufahamu wake. Wewe una namna unavyoelewa, mimi nina namna ninavyoelewa, huyu ana namna anavyoelewa. Kitu gani kituunganishe? Hebu tuangalie Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na wengineo katika masahaba walifahamuje. Wote tuungane hapa. Hapa tutaelewana. Achana na ufahamu wangu na mimi naachana na ufahamu wako. Tukutane kwenye ufahamu wa watu hawa. Na hiyo ndo manhaju salaf. Hiyo ndo manhaju as-salaf. Akaendelea hafidhahullah ta'ala, fathairuna ala aljadda min ahli sunnati, wale wenye kwenda juu ya njia miongoni mwa ahli sunna, yusallimuna lilwahyi almasum, wanajisalimisha kwenye wahi ambaye ni maasum. Alwahyi almasum, alquran was sunna, zote hizo ni wahi almasum, wahi uliokingwa na makosa. Wala yattabi'una alfikra almawhuma, na wala hawafuati fikra za kufikirika, vitu vya kupumbazika. Almawhuma, mtu anawaza, anawazua, anapanga, analala, anaamka na ndoto zake. La, hawafuati fikra za watu. Tunaangalia Qur'ani inasemaje na Sunna, alafu tuvifahamu vipi? Tuangalie masahaba walifahamu vipi Qur'ani na Sunna, kwa sababu ndio wanafunzi wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama yasna'u kathiru min adh-dhaighin, kama wanaofanya wengi katika watu waliopondoka, waliopinda, wakaiwacha haki, an manhaji salafi salih, Walioiacha manhaji ya wema waliotangulia, manhaji salaf, njia ya wema waliotangulia, fi hadha al-asri, katika zama hizi, min alfiraqi almunharifati an minhaji nubuwa, katika makundi yaliyopinda yakaiacha manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasalafiyuna haqa, na wale masalafi wa haki kabisa, la yuqaddimuna ala alwahyi almasumi shay'a, hawatangulizi juu ya wahyi ya Qur'ani na Sunna kitu chochote. La fikra, sio fikra fulani, wala ra'ya, wala rai fulani, wala aqla, wala akili. Famata sahha alhadithu, muda wote inapokuwa imesihi hadithi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khada'at lahu riqabuhum, zinanyenyekea kwa ajili ya hadithi hizo, riqabuhum, shingo zao. Utaona wapole. Mtu salafi utampima kwenye hilo, bwana mimi naona hivi, unamwambia qala rasulullahi kadha. Mtume kasema khalas. Sasa kama mtume amesema hatuna tena la kusema. Huyo salafi huyo. Lakini hata kama unajua pia na wewe una akili. Sasa huyu ana shida. Haifai kutanguliza kauli yoyote mbele ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kaendelea akasema waqalu bilisani alhali au almaqal, na wanasema kwa ulimi, kwa lugha ya hali au lugha ya kauli, sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Hao ndo masalafi, asalafiyuna ndo hao. Unamsomea hadithi ni sahihi, naam, khalas. Abubakar Siddiq na masahaba wengine walifahamu vipi? Walifahamu hivyo, khalas, tumesikia na tumetii. Ima kuambie bwana ni kweli nimekubali, au unaona ananyamaza lakini anatekeleza yale yaliyomo kwenye hadithi. Hiyo ndo lisanul hal, kwamba amekubali huyu. Wafahamu salafi salih huwa alhujjatu indahum, na ufahamu wa masahaba ni hujja kwao. Ufahamu wa salafu ni hujja. Tukikhtilafiana wote ndekana tuwafikiane kwenye lile walilowafikiana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni hujja, ufahamu wa watu hao ni hujja kwa masalafi. Wa huwa alqawlu alfaslu fi masail al-i'tiqad wa ghayriha, na ndiyo kauli ya mkato ya kukata katika masala ya kiitikadi na mengineyo. Ufahamu wa salaf, ufahamu wa salaf ndio kauli ya kukata kwao, hakuna kauli nyingine. Liannahum khiyaru hadhihi al-umma, kwa sababu wao ndio wabora wa umma huu, wa a'lamuha wa atqaha, na ndio watu wenye ilmu zaidi na ndio watu wacha Mungu zaidi. Waqad amarana Allahu ta'ala wa amarana rasuluhu, na kwa hakika ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na ametuamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam biliqtidai bihim, kuwafuata wao. Allah ametuamrisha kwenye Qur'an tuhakikishe Uislamu wetu unafanana na unaambatana na Uislamu waliokuwa nao masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu gani kwenye Qur'ani? Kuna aya nyingi sana. Aya ya kwanza ya suratul Fatiha, kila mmoja anaisoma hii, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Ya Allah, tunaomba tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale walioneemesha juu yao. Kina nani walioneemeshwa juu yao? Katika suratul Nisa Allah akawaelezea, waman yuti'i llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mwenye kumtii Allah na mtume wake, huyu yuko pamoja na wale ambao an'ama Allahu alayhim, ambao kila siku unaomba dua wewe kwenye swala. Kina nani? Annabiyun, manabii, as-siddiqun, as-siddiq, masiddiq. Wa kwanza nani katika umma huu? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Washuhada, mashuhada. Katika mashuhada Umar shahidi, Uthman shahidi, Ali bin Abi Talib, wote mashuhada. Ama Umar na Uthman, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewabashiria ushahidi wakiwa hai. Hawa ni mashuhada. Katika hadithi Mtume sallama kile kisa alichopanda katika Jabal Uhud, mlima Uhud ukawa unatingishika. Alipanda Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipanda na Abu Bakar na Umar na Uthman, watu watatu, wanne pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mlima Uhud ukawa unatikisika. Mtume akauambia, uthbutu ya Uhud, tulia ewe Uhud, fa inna ma alayka rasulullah, juu yako yuko mtume wa Allah, wa siddiq, na yuko siddiqi hapa, Washahidan, na wako mashahidi wawili wako hai, wakajua sisi tutauawa kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakufa mashuhada. Kwa hawa wanaingia hawa na wengineo katika mashuhada. Ya nyingine Allah anasema katika suratul Baqara hiyo hiyo peji ya mwanzo tu, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u. Ni aya hiyo Allah anatuamrisha tuamini kama wao. Ndio maelezo haya najaribu kuwatajia baadhi ya aya kwenye maneno ya Sheikh Abdallah aliposema waqad amarana Allahu, Allah ametuamrisha, wa amarana rasuluhu biliqtidai bihim. Kwa hiyo Allah ametuamrisha wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, aminini kama walivyoamini watu. Ukirejea kwenye tafsiri nyepesi katika tafsiri ambazo za Qur'an Waislamu wengi wanaitumia na Jalalain, tafsiru Jalalain, aminu kama amana an-nas. Anasemaje Jalaluddin al-Mahalli, Jalaluddin Suyuti, kwenye upande huu wa Baqara huku kuanzia Baqara ni Jalaluddin Suyuti, kama amana an-nas ya ai, akasema ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Jalaluddin Suyuti, aminini kama hawa. Mayahudi wakasema tuamini kama walivyoamini wapumbavu, wakawaita masahaba ni wapumbavu. Aya nyingine ziko nyingi. Suratul Nisa, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, sio? Surati Tauba, Surati Tauba, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan. Aya hiyo ameitumia al-Allama al-Fawzan katika mukaddima nimesoma huko, ameitaja al-Allama al-Fawzan, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan, akasema ay biitqan, na wala haiwezekani ukawafuata hao kwa itqan, kwa wema, illa bil-ilm wal-amal. Usome na ufanyie kazi yale walionayo. Ama ahadithi ni nyingi, hazina idadi nyingi sana. Akasema, akaendelea Sheikh hafidhahullah ta'ala, warujui ilaihim, na pia Allah ametuamrisha na Mtume salama ametuamrisha kurejea kwao, kwa hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watawaada man ittaba'a ghaira sabilihim, na Allah ametaja makemeo kwa wenye kufuata njia isiyokuwa yao katika suratu Nisa, wayattabi' ghaira sabilil mu'minin, Allah akasema nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Hii ni alwaid, makemeo haya. Ukikhalifu njia ya sahaba, Allah atakuelekezea huko huko na atakupeleka motoni. Kwa hiyo lazima dini yako ifanane na dini waliokuwa nayo wao. Qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, wa'lam rahimakallahu, fahamu Allah kurehemu, katika Sharh sunna, anna ad-dina inma jaa min qibali Allah tabaraka wa ta'ala, dini hii imekuja kutoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Lam yudha ala uquli rijali wa araihim, dini haijawekwa kwenye akili za watu na rai zao. Dini imetoka kwa Allah, wahi min Allah. Wa ilmuhu inda Allahi wa inda rasulihi, na ilmu hasa ya dini hii iko kwa Allah na iko kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fala tattabi shay'an bihawak, usifuate kitu chochote kwenye dini hii kwa matamanio yako. Fatamruqa min ad-din, ukatoka kwenye dini hii. Fatakhruja min al-islam, ukatoka kwenye Uislamu. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, la hujjata lak, hakuna huja ya kukutetea wewe. Faqad bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li ummati, alibainisha kwa hakika amebainisha mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma wake as-sunnata, amebainisha sunna, wa awdahaha li ashabihi, na akaziweka wazi kwa masahaba wake. Masahaba ni wanafunzi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa humul jamaa, na hawa masahaba sasa ndiyo jamaa. Zile hadithi alaikum bil jamaa, maana yake alaikum bima kana alaihi sahaba wa humul jamaa, wale ndo jamaa. Umeelewana? Wa humul jamaa wa humus sawadul a'zam, na hawa ndo as-sawadul a'zam. Kuna hadithi Mtume sallam ametaja, lakini baadhi na maqal, yani fihi maqal katika usahihi wake, ndio amezungumza Mtume sallam anasema fattabi'u sawad al-a'zam, fuateni as-sawad al-a'zam.
Sawad al-a'zam, ahlul ilm ndo akatafsiri as-sahaba wa hum as-sawad al-a'zam. Hadithi ya ametaja Imam Tirmidhi, hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, inna Allah la yajma'u ummati ala dhalala, Allah hukusanyi umma wangu juu ya upotevu. Hii dalili ya ijma'. Al-ijma' ma'suma, la yajma'u ummati ala dhalala. Kisha akasema fattabi'u as-sawad al-a'zam. Katika baadhi ya riwaya nyingine akasema yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Allah uko pamoja na jamaa, wenye kulazimiana na jamaa ile aliyokuwa nayo masahaba wa Mtume sallama. Wa man shadha shadha fi an-nar. Riwaya hii ni dhaifu. Wa man shadha shadha fi an-nar, ziada hii amezungumza ahlul ilm kwamba haijathibiti. Anasema wa humu sawadul a'zam wa humu sawadul a'zam wasawadul a'zam, na huu weusi mkubwa, alhaqu wa ahluhu, ni haki na watu wa haki, ndio as-sawadul a'zam. Sio wengi wape, la, ni haki na watu wa haki. Hata kama atakuwa mmoja anaitwa sawadul a'zam, huyu ndio kufuatwa. Kaendelea kunukuu maneno, anasema qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amma al-i'tiqadu fala yu'khadhu anni, ama itikadi haichukuliwi kwangu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema itikadi haichukuliwi kwangu, wala amman huwa akbaru minni, wala haichukuliwi itikadi kwa mkubwa kuliko mimi. Haichukuliwi itikadi kwa mkubwa kuliko mimi. Bal yu'khadhu anillahi wa rasulihi, mambo ya itikadi yanachukuliwa kwa Allah na mtume wake. Wama ajma'a alayhi salaful umma, na yale waliowafikiana juu yake wema wa umma huu, wale masahaba na wale aimmatul kibar waliotangulia huko. Itikadi inachukuliwa kwao, itikadi inachukuliwa kwao. Akasema Sheikh Abdul Khattabi hafidhahullah ta'ala, al-khulasatu, kwa ufupisho, famasdaru talaqi, misingi ya kupokea sheria, fi umuri din, katika mambo ya dini, kulliha, dini yote, wa ala ra'si dhalika al-aqida, na kilele cha hayo yote ni itikadi, mahsurun inda salafiyin, umefungika kwa masalafi, fil kitabi was sunnati wa fima ajma alayhi salaful umma, kwenye Qur'ani na sunna na yale waliowafikiana salaful umma. Hii ndio khulasa wa haya maelezo yote ahlul ilmi yaliyotangulia huko nyuma. Lianna masail alaqidati tawqifiyya, kwa sababu masala ya kiitikadi ni tawqifia, ni masala ambayo nitekana usifanye bila dalili. Ndio maana ya neno tawqifia. Hutakiwi kuitakidi kitu chochote bila ya dalili kukuambia itakidi hivi. Maana kitu tawqifia ni kitu ambacho hutakiwi wewe kutanguliza ijtihadi yako mpaka wahi ukiwaambie fanya. Kama waliofikiana ahlul ilm kwamba ibada tawqifia, ibada inatakana uamrishwe na Allah subhanahu wa ta'ala au uamrishwe na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Asema la madkhala liluquli fiha, hakuna sehemu ya kuingiza akili ndani yake. Wa innama tutalaqa min alwahyi almasum, hakika si vinginevyo inapokelewa kutoka kwenye wahyi iliyokingwa na makosa. Wa mabnaha ala taslimi walittiba', na imejengewa na mjengo wake ni juu ya kujisalimisha na kufuata. Masala ya kiitikadi, kuamini, unajisalimisha na kufuata. Umeelewana? At-taslimi lillahi azza wa jal, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wattibai lirrasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndiyo mfumo wa kupokea dini kwa masalafi. Ukiona mtu yoyote anajiita yeye ni salafi, basi dini yake anaipokea kwenye misingi hii, katika masala ya kiitikadi. Masala ya kiitikadi. Tukikuwa tunasoma vitabu vya fiqh hapa, kwenye masala ya fiqh kuna masadiri zake: Qur'ani, Sunna, ijma', qiyas, kama inavyotajwa na maulama wa usul. Hapa tunazungumzia masala ya kiitikadi. Sawa? Masala ya kiitikadi. Kwenye itikadi hakuna qiyas. Ndio ile al-Imam Ahmad anasema walaysa fi sunnati qiyas. Hii walaysa fi sunnati qiyas maana yake Kwenye itikadi, kwenye aqida hakuna kiasi. Umeelewana? Sio kwamba kwenye dini hakuna kiasi, la, kwenye aqida hakuna kiasi, ndo maana yake.